Gani? Superstar naye anakopogo mwizi. Mbona nakujaribia jina? Mtoto wako ongea yangu mimi kila siku kikaa, oh, Mama Shamte ana mpenzi wake. Mimi lazima niwe na mpenzi, na mpenzi wangu utamjua kwa sababu mimi mpenzi wangu mmoja. Wewe siwezi nikawajua mpenzi wako kwa sababu una wapenzi hata 100. Sawa? Mimi mpenzi wangu mmoja, na ndio maana wewe utamjua na najiamini. Mtoto wewe kijuso, wewe una matatizo gani?
Na mwaka wa 10 tangu nifiwe na mume wangu na sijaolewa kwa sababu hiyo. Kwa hiyo baadhi ya kina dada mtunze watoto, kama hawataki kuoa kwa sababu ya watoto waachana nao wanaume.
Kwa hiyo shoga yangu uliuliza unaweka ngapi?
Unaweka ngapi?
Ehe.
Kwa hiyo ukiwa na mtoto mmoja unaweka moja, ukiwa na watoto watano unaweka tano.
Mimi nilijua eka mashamba, kumbe watoto.
Sasa kumbe eka moja maana yake alime sawa na eka moja na mtoto mmoja apate kushiba.
Kwa sababu kaniacha, anafanya maisha yangu bado ananifuatilia. Hao wewe urudi, nikamwambia sina muda kurudiwa. Umesikia? Wewe kama umenitesa wala umeniacha sina muda kurudiwa. Leo anang'ang'ania tunang'ang'ania tena nimekuja kumpa makavu hapa, sitaka nifuatilie katika maisha yangu. Kama na mwanamke mwingine na mimi nataka niolewe sasa hivi, sina habari hiyo. Kila kikao wewe sijui kitu gani, sina mpango huo anachosema. Kaenda mpaka kwa wazazi wangu, wao mwanao nataka nimrudie, sina fika kurudiwa. Sasa kuja kumpa makavu hapa, na akinifuatilia napeleka mahakamani tena namwambia akome.
Wakubwa wazima. Ila kwa hili dada Dida nimevumilia, lakini nimeamua kuongea ukweli mbele ya umma za watu. Dada zangu wengine wakubwa wazima mjiheshimu, wengine sio wadogo zenu. Sio mkonikuta tu sharobalo, mimi nakupenda. Hujui mimi nyumbani na mke wangu au ninaishi vipi? Samanini sana dada. Imepenyaje penya?
Oh, kava madera nyumba kwa zima. Ukiangalia huko tuma madera marefu kuma na makovu. Bwana, hao vipi? Watu yani watu meka light kwa wenyewe kumbe mbovu. Hata dalili ombe fresh kama una kaliti zako unatumia ile warekebisha, waambie kaliti gani unatumia wewe. Watu kumbe wengine wana mabaka. Tumewafuma, wanavaa madera marefu kumbe miguuni wana majambuso. Mwambie wamekaa usoni kama vile mipanyabuku. Oh, si tisa kai nanke. Sasa nawaambieje? Mtajua na mtatulia. Mke wangu ipo ndani na kila kitu kipo sawa. Oh, sijui bodaboda yake juu anaipamba. Kani yenu oh. Misiwe imekoboka kama mama ya kizungu. Mwangalie. Sasa nawaambia kitu kimoja. Nitaendelea kuwepo miaka 100. Nikiacha naacha mimi nikiwa kwa hela zangu kwa nini? Oh, si yule kwa Shalo. Shalo kafa bwana, mimi sio Shalo, sio mimi tena shati. Ah bwana, hamna bwana. Ni atoe nguo yake akitoa yangu wewe balaa. Batali. Sasa nawaambia kitu kimoja. Hayo madera marefu muyaache. Kama mibaka ndo mshakuwa nayo mtafanyeje sasa? Kutwa mikao light kia kaloti mbovu, kaloti mbovu. Mtatumia kaloti gani?
Kuna jirani yangu mmoja alikaa na kujitamba eti akisema oh, Mariamu Muba haolewi, na kama ataolewa basi mimi mwili wangu nitauweka rehani, vijana wajaribu wote nitagaia mwili wangu. Sasa nilichokuja kumfahamisha hapa, namwambia Mariamu Muba ameshaolewa na ameshaenda kwa mume wake, na muomba apeleke mwili wake kwa vijana wajaribu wakamfanyia kazi yake ambayo alikuwa anahitaji. Tena namwambia akome na shida adabu yake, sio kwa vile yeye watoto wake wamekaa nyumbani hawana muda wa kuolewa, kutwa na dangadanga, yaani anatuma majina leo hili kesho hili. Sio watu wote wako hivyo, sisi kwetu hatuna jari hiyo.
Lakini huwa napenda kuongea kero yangu, kero inayonihusu mimi. Huwa napenda wakina mama na wakina baba wote wafahamu. Siku leo niko mzima, bali nimepata spidi kwa niaba ya kuzungumza kero yangu. Kwanza wakina baba na wakina mama hoe! Wakina baba na wakina mama hoe! Nasemaje? Mimi nimeoa sehemu moja panaitwa Bupu. Bupu nimeoa kwa mtu mmoja anaitwa Mzee Simba. Lakini Mzee Simba ana kero na mimi, kero yake sijui, ila ananisababisha mimi na mke wangu hatuendi sawa, na mpaka imefikia kiwango sasa hivi mimi na mke wangu hatuelewani, na mimi na mke wangu tupo tofauti kwa sababu ya yeye Mzee Simba. Ubaya siujui, lakini Mzee Simba hataki nishikane na mke wangu. Sasa naamini kila kitu kitatoka ndani ya studio, ama leo ama kesho.
Wanachukua mabi harusi wanakaa nao, hawafanyi chochote, mwisho mtu anaenda kwa mmea hajui lolote. Kwa hiyo kama wapo baadhi ya masomo wajirekebishe, wasubiri waolewe ndio hayo masomo. Alafu la pili, nasemaje, kuna mtu ananisi mimi natembea na bwana wake, sitembei na bwana wake, akae ajinafasi, aje awe huru tu, au alomwambie ndio unatembea na bwana
Kazi.
Na hapa makavu wale wa Mbeya wote wasiojielewa na wasiojitambua. Nasema hivi, kuishi kwangu mimi ninavyopenda mimi, usinipe kasi kunipa bonde la moyo. Mpo eh? Nampa yule kijusa usiojielewa kazi kunifuatilia maisha yangu, sipendi. Ni kila dagaa, ni kila mlanza, hali yangu ndo nilokuwa nayo pamoja na mume wangu, wewe haikuhusu ati. Ndo ninamwambia hivyo, kazi kunifuatilia pamoja na maifi zangu. Mimi nimependwa babu, ndio maana wananijali, wananithamini. Kutoka hapo kunyanyua fito zako utafikiri unagongwa na msumari pamoja na nyundo, kwenda kumwambia ifi yangu maneno hata sipendi babu, na nitaendelea kupendwa miaka 800, siachi mtoto wa Kikwele babu.
Nasemaje tena, wanaume mkome tena, mkome sana, hasa dereva wa bodaboda. Kila siku mke wangu anajidai kupanda, nampata bodaboda fulani, kumbe ana yake.
Hebu subiri kwanza, subiri. Mke wako ana bodaboda maalum.
Ana bodaboda yake, mimi namtaka fulani, ananifuata, kumbe anamtaka, wanatakana.
Ehe.
Nasema wakome mabodaboda, mkome.
Kwa hiyo unawakomesha baadhi ya mabodaboda na mke wako.
Baadhi ya mabodaboda na mke wangu na baadhi ya wanaume marafiki zangu wanajishaua na kwenda kwa Abduli kumtizama mke wake, kumbe ana yake.
Ehe.
Akome tena, akome sana.
Nimekuja kuwapa makavu baadhi ya wenye nyumba za ulisi, haswa watoto.
Twende kazi.
Wenye nyumba wamefariki miaka mingi, watoto wakigawana vyumba wana tabia mbaya. Chumba sio chake, anakwambia mimi sikupendi, nataka uhame. Baadhi ya wenye nyumba, sio wote, haswa kuna nyumba nilikuwa nimeishi Kagera, Shimo la Udongo, wana tabia mbaya. Nyumba sio yake, yeye anajitia mpambe, kila kitu anaongea, yeye fulani simpendi, nataka apewe notice, anawashawishi wenzio wenye vyumba vyao ili wewe uhamishwe, upewe notice. Wakati yeye ana mitoto kibao na wajukuu, hata kupanga chumba kinamshinda. Kapanga kafukuzwa kukaa huko, nyumba imemshinda Tandale. Namwambia akome, nimehama kwao, sitaki anifuatilie, akome. Kila siku kazi yao kugombana. Kome, wakijua kupokea wajue na kutoa kwa wenzao wakiwa na shughuli, sio wajue kupokea tu wenzao wakiwa na shughuli. Mimi nimefiwa, mimi sijui nini, haihusu. Yeye alivyokuletea alikuwa na matatizo kama wewe, kwa hiyo lazima uwe na fadhila. Mkome.
Nawapa majirani zangu makavu, baadhi ya majirani
Wakikaa kazi yangu kumdiscuss, oh, nauza nyanya, nauza bamia, lakini ndio riziki yangu mjini kuliko wanatangatanga.
Mimi Mama K, mama mjasiriamali muuza matunda. Niko hapo Mkasia ukienda daraja la Mwinyi. Nashangaa majirani zangu, mimi najitafutia mwenyewe, natafuta riziki ya kula na wanangu. Oh, Mama K, kukicha kuhangaika watoto na watupa tupa na watoto watatu. Nina vyumba viwili bado nawatupa. Bado nawatupa. Mwanangu kuna siku amekula kwako nikurudishie. Mwanangu kuna siku alikuja kuangalia TV kwako nikurudishie. La pili dada, nimechukua msichana nyumbani naishi naye. Nimeishi naye mtoto watu vizuri, japo kuko na mabaya mengine tuhifadhi, ndio hivyo bwana. Mtoto kapata bahati mbaya akacheza cheza kapata ujauzito. Nimemlea, amezaa salama, imetokea matatizo hapa na pale, nimehangaika, umeelewa? Mtoto alipojifungua salama nimemlea, amepita 40, ameenda kuchota maji na kukuta watu wazima kisimani. He, we vipi mbona hangaika kutafuta maji saa hizi? Umeweza 40 tu kutafuta maji kwa sababu sio mamako mzazi. Fadhila zote unazozifanya mbaya mzuri. Kwa nini wanifanya hivyo? Nawaambia wakome, wakome na wakomae. Mimi nahangaika kama wanavyohangaika watu wanakunywa choo cha ubungo, mpo? Kwa hiyo naombeni mwape taarifa, limeniuma, limeniuma, mfano hakuna.
Baadhi ya wanaume, kama mwanamke akiwa hakutaki, sio lazima kumfuatilia na kumtangazia. Mwanamke akiwa hakutaki, maneno hayaishi mitaani. Oh, mwanamke yule malaya, mwanamke yule anajisikia sikutaki. Kama umekataliwa, kaa pembeni, sio nafasi yako wala sio riziki yako. Na wapo baadhi ya wanawake makavu. Kuna wanawake hawapendi maendeleo ya wenzao, wakiona wenzao wanafanya biashara figisu figisu haziishi. Kaeni na nyinyi mtafute cha kufanya, sio wewe kaenda kwa yule kaenda kwa fulani, maneno sio mazuri. Kaeni mfanye yenu, sio wanawake mmekaa kazi yenu kwenda kuomba hiki kuomba kile, mara kupeleka umbea, mara kaja kuomba mboga. Muache mwanamke ujasiriamali sasa hivi, sio kukaa na kuanza kuongea umbea tu, haifai. Wanawake wenzangu, muache.
Sio kuanzia leo. Sasa hivi unapita hata wiki 3 4 zinafika.
Ni kweli unamchukulia bwanake?
Mimi simchukulii, lakini yeye ndio anavyojua kwamba mimi namchukulia bwana yake.
Kwa hiyo una mpango gani na bwanake?
Mimi kwa sababu yeye anavyopita kuongea, mimi nakuja kuambia.
Bwana yake, lakini anapopita kunitangaza nitafanya kweli.
Yeye ndo aloanzisha, mimi sijawahi kusema kwa mtu kwamba labda yeye wala kumfikiria.
Wewe unamtangazia Neema kwamba anakuchukulia bwana wako.
Hapana, hiko kitu hakipo, hata kama majirani angekuwa hapa, ila yeye ndo kuna baadhi ya marafiki anaenda anawaambiaje, kama wanaongea na mimi wasiongee na mimi kwa sababu mimi na yeye tumegombana. Na ugomvi wenyewe Dadida ulikuwa hautuhusu sisi kama marafiki, takiwa tukae sehemu moja, tukae, yani tulikuwa tunaelewana tu.
Wewe yule bwana bado uko naye hauko naye?
Bwana niko naye na mimi yani najiamini 100%. Na nikitaka labda niache mimi, sio kuachwa. Na yeye aweza akanitoa mimi kwa bwana labda nitaki.
Neema,
Kwa sababu mimi sijakaa na mtu.
unamsikia anachokisema
Kikubwa tu kwamba naambiwa kwamba anawaambia watu kwamba
Nimemsikia anavyosema.
kwamba wewe huwezi kumtoa kwa bwana.
Labda sio kwa mimi.
Unasema
Labda sio kwa mimi. Mimi mtoto wa Kihehe Msukuma, vitu viwili tofauti. Mimi Makonde ujue. Yeah.
kwa hiyo unataka kumchukua bwana wako.
Yaani nimesema kwamba sina mpango naye, lakini anavyoendelea kuongea mimi nitafanya kweli kwa sababu mimi mwanamke kama yeye na mimi nimemzidi.
Umemzidi nini?
Kuna vitu ambavyo nimemzidi yeye, hawezi jua mimi nimemzidi nini, lakini mpaka bwana wake katoka kule anamtangaza kwamba mimi natembea naye, basi kuna vitu nimemzidi.
Sasa kwa nini haya mambo yasiishi wewe na rafiki yako?
Hawezi kuisha.
Kwa nini?
Sitaki tu.
Wewe unasemaje?
mimi siwezi nikasema kwamba yasiishe, ila yeye kama anataka yasiishe na yasiishe, kwa sababu hanilishi, haniveshi, sio barabara kwamba nitakosa kupita. Haya yote anayosema ni ya kwake tu, so mimi haya ni usu, kwa sababu yeye ndo alopiga simu kwa mdogo wangu kumwambia oh, dada yako anikome sijui nini. Ukiangalia mimi sijagombana naye, ugomvi ni wa wengine.
Sasa ndo kashasema anakubebea bwana wako kwa maneno unayomwambia.
Akitaka kwa sababu naye ni mwanamke, lakini sio kwa kusema kwamba na yule bwana naamini kwamba labda aamue tu kumtumia, lakini sio kwa kumpenda.
Asilolijua litamsumbua. Na ndo kanileta hapa ninapokuja.
Unasema?
Akati nakuja ndo nimepanda bodaboda yake kanileta mpaka hapa.
Kupanda bodaboda si tatizo. Ninajiamini yeye kama kapandishwa bodaboda kalipa nauli. Mmeona Dadida? Mimi nikitaka napiga simu tu nakuja nachukuliwa. Hata kama sipokuja yeye, anamtuma mwenzie kamchukue mtu fulani nakupa pesa, upo. Sasa yeye akaa hivyo hivyo eti ha ananizidi nini? Sijui nini kwa hilo tako shoga yangu. Hey!
Hatari. Anakuuliza umemzidi nini au kwa hilo tako tu?
Sio kwa tako hadi mahaba.
Ah, kazi kweli kweli. Kwa nini usimsamehe shoga yako mkaendelea kama zamani?
Hapana kwa kweli.
Kwa nini?
Basi pia yaishe. Yaishe.
Yeye ndo alompigia simu mdogo wangu, tena sio kwamba labda mimi kaja kanisa nikamwambia hivyo vitu havipo.
Ah, uko tayari
Katoka hapo anampigia simu mdogo wangu anamwambia kwamba
sawa, tumeshakuelewa. Tumeshakuelewa. Uko tayari kupatana naye?
mimi niko tayari kupata naye kwa sababu nilikuwa sijagombana naye, ila yeye kama anaona yuko tayari simlazimishi kwa sababu hanilishi, haniveshi, sio njia kwamba nitakosa kupita.
Neema njoo. Sawa, sawa. Huyo amekubali, amekubali. Naomba nipe maiki yangu tukupatia nini? Tumalize. Naomba piga kelele. Shika maiki. Okay, ngoja, ngoja. Kwa hiyo naomba ugomvi umekwisha Neema.
Umeisha kilo safi.
Kilo safi. Ugomvi umeisha.
Kila safi, mimi sina kinyongo na mtu.
Piga kelele.
Baba yako mzazi analishwa na mama yako, tumuiteje jamani? Nisaidieni. Sasa mambo tayari yashaisha kuwa pambe. Hii issue ishakuwa pambe. Nafanya kazi yangu siku na mchana. Nitukane uwezavyo, sijui kazi ile ya kike. Wewe imamu utakuja kuomba pep nani, utakuja kuniomba moto motoni. Kila mtu ana kaburi lake jahannam lake. Kunifuatilia mimi mnikome, mniache. Sitaki kuchafua na jina. Naitwa Zuberi aka baba yake na Milfati. Kama mlikuwa mjui baba yake na Milfati, mdogo wake na mama Anova. Wewe unasema mwanaume mtoto wenyewe kusingiziwa. Huna mtoto, huna chochote, mjalana, umeisha kwa gongo na vilabu.
Utanisemea wapi? Eh? Asante dadida. Nimemaliza.